Unajisikiaje kwanza?
Mimi najisikia furaha, lakini furaha yangu ni ya kawaida kwa sababu ni matarajio yangu miaka yote kumfunga Alikiba. Sina hakika kuna siku atakuja na timu ya kuweza kunifunga kwa kimchezo. Siku zote timu yangu ilikuwa inafanya vizuri, michezo miwili nafikiri mwaka jana sikubali kwamba walishinda kwa sababu walitengeneza scenario ya kwenda kwenye penalty, haikuwepo. Kuna msimu mmoja walinifunga, nadhani kikosi changu kilikuwa hakina bahati, lakini miaka yote nimekuwa nachagua timu wachezaji ambao wanaweza kuutembeza mpira. Kwa hiyo sinaga wasiwasi na kwamba timu Kiba watashinda hata siku moja.
Kapteni, mnapata ushindi wa magoli 4-2, lakini goli la Marioo linaonyeshana timu pande zote mnacheka. Nini ambacho kiliwafurahisha?
Kilichonifurahisha ni vitu vingi sana, lakini kikubwa ni kuona baadhi ya wasanii wa mziki wakijaribu kucheza mpira. Mimi binafsi sikuwahi kuwa nimewaona wakicheza mpira, lakini nawashukuru wamekuja kutusapoti, wamekuja kucheza na ni mara ya kwanza kumuona mtu anacheza mpira. Kwa hiyo najisikia furaha kumuona anacheza mpira. Sisi pia tunasikiliza muziki, ni washabiki wa muziki. Kwa hiyo kumuona watu fulani wanakuja kwa ajili ya mpira ni furaha kwetu.
Sopo mlimwambia nini? Bwana anaonekana alikuwa yuko serious sana.
Sopo alikuwa serious, Kevin alikuwa serious. Vijana wangu wameamua kuwatiririsha mabeki wao, kuwafanya wachoke. Ninawagia wataenda kulala na viatu wale mabeki, lakini wamenifanyia kazi vizuri, tumepata ushindi.
Neno
Bao gani leo bora katika mchezo mzima, magoli yaliyofungwa na timu Kiba na timu Samatta, goli gani bora kwako binafsi?
Kuna magoli mawili. Kuna goli la kwanza ambalo Captain John Bocco alitumia uwezo wake binafsi wa kuweza kumchungulia golikipa na kuweka kambani, goli ambalo lilikuwa zuri sana. Lakini goli la pili ambalo ilikuwa ni connection ya Kevin pamoja na Sopu ambayo ilizaa goli, ilikuwa ni kitu cha ajabu na ni kitu kizuri kukiangalia. Kwa hiyo between hao magoli mawili, mashabiki wenyewe watachagua goli gani lilikuwa zuri. Na ukiangalia timu Samatta ndio wachezaji walikuwa wanacheka zaidi uwanjani kuliko hata timu Kiba. Kwa hiyo sema sisi tulikuwa serious, sisi tulikuwa tunacheza na tunahakikisha kwamba timu inapata ushindi. Huo serious ni nyinyi ndio mnaoujenga. Lakini sisi tulikuwa tunafurahi, tunapiga story uwanjani na tunafanya kile ambacho tunataka kukifanya.
Wachezaji uliwachaguaje? Kwa sababu tumeona pale kwenye wachezaji wako tunaona wamesimama kweli kweli. Bakari,
Wachezaji ni point tu. Ni point ya kuona mchezaji gani mzuri anafiti katika system yako ya uchezaji. Kwa hiyo ilikuwa ni system ambayo imetengenezwa na Mwalimu Julio, akachagua wachezaji ambao walikuwa wanafiti katika system yake na ndio ambao wamemfanyia kazi.
Kiba leo alionekana kwenda kwenye goli baada ya kosa kosa nyingi sana. Alienda kwenye goli lenu akatoa kitu anatupa. Ni nini kile mlikuwa mmeweka?
Muongo. Na video zao nyingi sana wakiwa wanamwaga vitu vyao vyumbani kwangu kabla mimi timu yangu haijaingia. Nitaziposti baadaye au kabla ya msimu ujao. Lakini nitahakikisha nawaonyesha Watanzania timu Kiba wanachokifanyaga kabla ya mchezo. Na kama unaona refa alibadilika kipindi cha pili, na kipindi cha pili walianza kuwa wanashambulia zaidi kwa sababu refa alikuwa anawabeba. Lakini mwisho wa siku wameshindwa kufanya kwa sababu sisi tulikuwa vizuri na tunajiamini kwa kile ambacho tunakifanya.
Samatta,
mmeachieve leo ambacho mlikuwa mnakitamani kifanyike, upendo wa Zambarau.
Upande wa Zambarau nafikiri tumeachieve kwa kiwango kikubwa, japo lengo ni kuhakikisha kwamba tunafuta vifo vya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunauhakika kwamba tutafikia kwenye lengo ambalo tunalitamani kulifikia.
Unamlisha mic weka level sawa.
Samatta, Tunda kipa yupo hamna pale?
Wapi?
Tunda kipa yupo hamna?
Kipa yupo anajitahidi, nimeona amesevu moja na kuna baadhi ya mbili au tatu amezirukia, lakini japo alizikosa, lakini alijitahidi kwa kiwango chake. Nadhani akipunguza mwili akawa slim basi atafanya vizuri zaidi.
Mwalimu Julio leo tumemuona hapa akiwaimarisha vijana wake.
Julio Alberto.
Ulimuwahi kwa sababu ni mwalimu ambaye kila mtu angetamani kufundishwa naye.
Mwalimu Julio ni timu Samatta siku zote. Sina haja ya kumwahi, ni siku zote ni kumpigia simu mwalimu, tunakuomba uje, na yeye amekuwa yuko sharp kuja kuifundisha timu Samatta.
Ana mikwara, hiyo mikwara mmeimudu.
Mwalimu Julio yuko vizuri, na jana kama mlikuwepo katika press aliahidi atatembea uchi kutoka hapa mpaka Mbagala kama atafungwa mchezo wa leo, na amefanya kitu, timu imeshinda. Kwa hiyo hamwezi kuona utupu wa mwalimu.